Asante mtazamaji wa Monduli DC Channel na asante kwa kuendelea kutufuatilia kwa habari tendeti na matukio yenye uhakika zaidi. Leo msimamizi wa uchaguzi jimbo la Monduli ndugu Emmanuel Richard Mpongo amefungua rasmi mafunzo kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata, ambapo wasimamizi hao wameahidi kujitoa kwenye chama cha siasa na kuwapa kiapo cha kutunza siri. Ungana nami kuanzia mwanzo wa tukio hili adhimu, kuanzia mwanzo mpaka pale hitimisho. Jina langu zuri ni Lydia Lazaro.
Kura yako. Msimamizi wa uchaguzi wa jimbo letu la Monduli, mwenyekiti wa mafunzo yetu, katibu wa mafunzo, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Tumie fursa hii kuwakaribisha kwenye mafunzo yetu, ikiwa ni maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa 2025 ambao utaenda kufanyika tarehe 29 Oktoba. Karibuni sana kwenye mafunzo yetu. Basi mimi kazi yangu ni ndogo tu ya kuweza kumkaribisha msimamizi wa uchaguzi ili aweze kutoa hotuba ya ufunguzi. Atakapokuwa anatoa hotuba, naomba tuwe makini tuweze kusikiliza, kwa sababu hotuba ina maelekezo mahususi ambayo tunapaswa kuzingatia wakati wa uchaguzi mkuu. Kwa heshima na taazima, naomba nimkaribishe msimamizi kwa ajili ya kutoa hotuba.
Napenda kuwakumbusha kuwa uteuzi wenu umezingatia masharti ya kifungu cha 6(2) cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais, wa Bunge na Madiwani namba 1 ya mwaka 2024 na kuzingatia utendaji wenu wenye uadilifu, uaminifu, uzalendo, uchapakazi na uaminifu. Ni vyema mkatambua kwamba kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 74(6) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ndio yenye jukumu la kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani wa Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania Bara. Kwa kuzingatia niliyoeleza awali kwamba ninyi mliopo hapa mmeteuliwa kwa mujibu wa sheria, tangu tarehe ya uteuzi wenu mnao wajibu wa kikatiba na kisheria kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania Bara kwa niaba ya tume katika maeneo yenu ya uteuzi. Ndugu washiriki wa mafunzo, dhamana mliopewa ya kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania Bara ni kubwa mno, nyeti na muhimu kwa mustakabali wa taifa letu. Hivyo mnategemewa kuzingatia utendaji wenu, muwajibike ipasavyo katika kipindi hiki chote cha utumishi wenu kwa tume hadi hapo tutakapokamilisha jukumu hili la uchaguzi mkuu. Leo tupo hapa kwa ajili ya mafunzo kwa watendaji wa uchaguzi ngazi ya kata, ikiwa ni maandalizi ya kuwawezesha kutekeleza ipasavyo kazi ya jukumu lililopo mbele yetu. Na mkumbuke tu kwa ngazi ya kata, nyie ndio watendaji wakuu wa jukumu hili. Mambo ya kuzingatia. Ndugu washiriki wa mafunzo, wote tunafahamu kuwa uchaguzi ni mchakato unaojumuisha hatua na taratibu mbalimbali za kikatiba na sheria ambazo hupaswa kufuatwa na kuzingatiwa. Hatua na taratibu hizo ndio msingi wa uchaguzi kuwa mzuri na wenye ufanisi, na hivyo kupunguza kama sio kuondoa kabisa malalamiko au vurugu wakati wote wa mchakato wa uchaguzi. Kabla sijamaliza hotuba yangu, napenda kusisitiza yafuatayo. Jambo la kwanza, someni kwa makini katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yatakayotolewa na yaliyotolewa na tume.
Na ulizeni ili mpate ufafanuzi kwenye maeneo ambao kwa namna moja au nyingine pengine yatakuwa na changamoto za kufahamu ili kuwarahisishia katika utekelezaji wenu wa kazi za uchaguzi. Kwenye hayo mabegi yenu, hivi vyote ninavyovisema vimewekwa kwa maana ya sheria za uchaguzi, kwa maana ya kanuni za uchaguzi. Kwa hiyo ni jukumu lenu kuhakikisha mnakuwa aware na vitu mlivyo navyo. Jambo la pili, vishirikisheni vyama vyote vya siasa vyenye usajili kamili katika hatua zote za kuzingatia matakwa ya katiba, sheria, kanuni na maelekezo mbalimbali ya Tume. Isije katokea kwenye eneo lako kuna chama cha siasa hakijashirikishwa. Vishirikisheni vyama vyote katika maeneo yenu. Lakini jambo la tatu, jitahidini na mjiepushe kuwa vyanzo vya malalamiko kutoka kwa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi. Hakikisheni mnazingatia ipasavyo katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayoendelea kutolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Jambo la nne, washirikisheni wadau wa uchaguzi hususan katika maeneo ambao kwa mujibu wa katiba, sheria na kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume ambayo wanastahili kushirikishwa. Jambo la tano, fanyeni utambuzi wa vituo vya kupigia kura mapema ili kubaini mahitaji maalum ya vituo husika na kuhakikisha kunakuwa na mpangilio mzuri ambao utaruhusu uchaguzi ufanyike kwa utulivu na amani. Hakikisheni vifaa vya uchaguzi mtakapopokea kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi mnavihakiki, mnavikagua na kuhakikisha vinasambazwa kwenye vituo vyote, na kila mkuu wa kituo anapaswa na kila mkuu wa kituo anapata vifaa vyote vya uchaguzi vitakavyohitajika mapema. Baada ya maelezo haya, niwatakie mafunzo mema kusimamia na kuratibu shughuli za uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, na tuna imani na nyie kwamba mtafanya kazi hii kwa weledi, mtafanya kazi hii pasipokuwa na upendeleo, mtashirikisha vyama vyote na mtawajibika kwa Tume Huru ya Uchaguzi.